Ni volunteer wa Red Cross. Kwa upande wangu, jambo la mwanzo, sina kero bali nina shukrani zako waziri. Kwa upande wa Red Cross, waziri alijitolea milioni 10 kuwasomesha Red Cross. Miongoni mwa Red Cross ambao kwa walibahatika kupata mafunzo hayo, nami nikiwemo. Hamu yangu kubwa ni kutoa shukrani yangu ya dhati kwa upande wake waziri. Mpaka sasa nasema mimi ni fire warden, na jeuri hii nasema kupitia pesa aliyoitoa kwa ajili ya kuwasomesha baadhi ya Red Cross. Kwa niaba ya Red Cross wote natoa shukrani hizi za dhati zikufike kwako wewe waziri. Na jengine, sisi Red Cross natetea taasisi yetu Red Cross, tunasema ni kisaidizi cha kwanza cha serikali, na kweli tunaonekana kwenye sekta mbalimbali tukihangaika na mavazi yetu mekundu. Mgonjwa kaanguka kwenye shughuli, tumefika. Nani kaanguka kwenye shughuli, tumefika. Lakini ukija kwenye upande hizi za wa kazi, unamkuta mtu ameajiriwa odali, hana hata cheti cha basic first aid. Hili sio haki, sio haki kabisa. Kwa hiyo waziri, tunakuomba tuone na sie tunajitolea kwenye vituo vya afya, tunajitolea kwenye hospitali kubwa, lakini bado madokta wanatudharau muda mwingine. Tunaenda tunajitolea kwa nia safi, kwa sababu ndiyo kanuni yetu namba 5 na ndiyo muhimili wetu tunaosimamia, kwamba kanuni ya 5 kujitolea, na hiyo kanuni tunaenda nayo sawa kabisa. Lakini kwenye hili tunaomba tuonwe muda mwingine.
Kwanza kanifurahisha sana kuwa muwazi, maana la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kama kathubutu kumshukuru waziri, maanake kaishukuru serikali, na hii ni dalili za uzalendo. Kazi zetu hizi, kwa mfano mimi waziri wa TAMISEMI huku, mara nyingi vijana wanalia na ajira za vikosi, maana najua hiyo ni kelele kubwa, ingawaje sasa hivi hizi ajira bado, wala msiibiwe pesa bado sasa hivi, zikiwa tayari tutasema, lakini kazi hizi zinahitaji watoto wazalendo. Basi DC, mimi nikwambie, nikuagize waziri, kama nitapata nafasi moja tu zikitoka, iwe yani moja tu, basi apewe Tatu, Tatu awemo katika nini yake. Mtoto huyu amezungumza kijana wetu kwa hisia sana, na kweli vijana wa Red Cross na wengine, nasema mimi waziri, ikiwa rais atanigaia nafasi moja tu hii yako wewe waziri, basi DC jina la Tatu lichukue, nitawaacha wote, nitamchukua Tatu. Kwa hiyo nataka katika listi yangu ikitoka Tatu yule jina lake Mheshimiwa mwakilishi na mbunge, jina la Tatu, jina la mama hilo, jina la mama aliyenilea, jina la Tatu lazima liwemo. Nimesema makusudi. Kwa hiyo niseme yale mengine amesema vizuri, lakini nataka nitoe wito kwa vijana wote, fursa zitakapokuwa zinakuja hatutawaacha. Unguja na Pemba, keki inapotoka si ya wengine, ni ya yetu, ya watoto wetu nyinyi ambao mnafanya kazi, mnatumika ndani ya nchi hii. Ingawaje kazi hizi hazitawatosha watu wote, hakuna serikali inayoajiri watu wote, lakini nataka niwaahidini kwamba nafasi hizi, Rais siku zote amekuwa akisema, si tukileta nafasi hizi sio watu tu labda wakubwa wachukue watoto wao wapeleke. Tunataka watoto wa wapiganaji kama hawa ambao wanajitoa, wanahangaika jua mvua, halafu ikifika pahali unamgeuza gurdoza, unamwambia mpakie kwenye gari, hafai kukanyaga njia hii. Tutahakikisha kila mwenye riski yake ikitokea inshallah atapata.